Mahakama ya wilaya ya Geita imemhukumu kifungo cha miaka 7 jela Devota Nestori mara baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumshambulia mwanawe kwa kumchoma moto kwa kutumia mafuta ya petroli na kumsababishia ulemavu wa kudumu. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mwandamizi Bruno Bongole baada ya kusikiliza ushahidi wa mashahidi 10 akiwemo mtoto aliyejeruhiwa na mama yake mzazi. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka Disemba 2, 2024 katika kijiji cha Kasota kilichopo wilaya ya Geita, mshtakiwa alimchoma mtoto wake Daudi Nestori mwenye miaka 9 kwa kumwagia petroli akimtuhumu kuiba shilingi 6,000, tuhuma ambazo baadaye zilithibitishwa kuwa si za kweli mara baada ya fedha hizo kupatikana kwenye begi la dada yake na mtoto huyo. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa Devota alimchapa mtoto huyo kisha akamfungia ndani akaenda kununua petroli na aliporudi alimwagia na kumchoma moto mtoto huyo. Mtoto huyo alikimbia nje akiwa anaungua kisha kuanguka chini na kuokolewa na jirani aliyesaidia kuzima moto. Ripoti ya daktari iliwasilishwa mahakamani ikionyesha kuwa mtoto huyo aliungua kwa 20% ya mwili wake, akipata madhara makubwa shingoni, mikononi na miguuni, hali iliyosababisha ulemavu wa kudumu. Katika utetezi wake, mshtakiwa amekiri kutenda kosa hilo, lakini amedai hakulenga kumchoma mwili wote bali ni mikono tu. Pia ameiomba huruma ya mahakama akieleza kuwa ni mama wa watoto 7 wakiwemo watatu wadogo, mmoja akiwa na umri wa miaka 2. Hata hivyo, Hakimu Bongole amesema pamoja na utetezi huo, kitendo alichokifanya hawezi kufanywa mtu mwingine mwenye akili timamu. Kwa upande wa jamhuri, wakili Deodata Doto ameiomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho, akieleza kuwa hawakuwa na kumbukumbu ya makosa ya nyuma ya mshtakiwa, lakini kwa ukatili walioufanya dhidi ya mtoto wake anastahiki kupewa adhabu hiyo. Aidha, Hakimu Bongole amesema mahakama imejiridhisha kuwa mshtakiwa alidhamiria kutenda kosa hilo na adhabu ya kifungo cha miaka 7 jela inastahili kama funzo kwa wazazi wengine wanaojihusisha na adhabu kali zisizo na kibinadamu kwa watoto wao. Mahakama pia imeamuru mtoto huyo aliyefanyiwa ukatili kubaki kwenye kituo cha malezi ya watoto chini ya uangalizi wa serikali ili aendelee kupata matibabu ya upasuaji na elimu hadi pale atakapokuwa mtu mzima anayeweza kujitegemea. Aidha, mahakama imeelekeza idara ya ustawi wa jamii kufuatilia hali ya watoto wengine waliobaki nyumbani kwa mama huyo, na iwapo mazingira yatabainika kuwa si salama, nao wachukuliwe na kuwekwa kwenye kituo cha malezi.